Ni katika mazungumzo kati ya Rais Samia na Rais wa Jamhuri ya Botswana Dr. Mokgweetsi Eric Masisi kufuatia ziara yake ya kikazi nchini, mazungumzo ambayo yamefanyika Ikulu ya Magogoni, Dar es Salaam. Rais Samia amesema ziara ya Rais Masisi inatoa fursa ya kukuza ushirikiano baina ya nchi mbili hizi, ushirikiano ambao ulianzishwa na marais wa kwanza wa mataifa haya tokea enzi za ukombozi wa bara la Afrika. Amesema Botswana imepiga hatua kubwa katika sekta ya uchumi na biashara ambapo inaongoza kwa kuuza madini ya almasi na pia ni wauzaji wakubwa wa nyama Afrika na duniani. Hivyo Tanzania haina budi kujifunza kutoka Botswana namna ya kuzitumia rasilimali zake.
Tumekubaliana kuwahamasisha wafanyabiashara wa mataifa yetu mawili kuchangamkia fursa zilizopo. Lakini pia tulikubaliana kutanua maeneo ya ushirikiano na kubadilishana uzoefu kwenye maeneo mbalimbali. Kama mnavyofahamu, Botswana inasifika kwa kupiga hatua kubwa kiuchumi barani Afrika, na sekta za uchumi wa Botswana ni madini, yaani almasi, ambapo inaongoza kwa kuuza madini hayo duniani. Lakini haiongozi kwa bahati mbaya. Botswana ilijipanga na kujiwekea mikakati mizuri kushikilia zao lao na kuweza kuuza duniani. Kwa hiyo nasi tumejifunza mengi kutoka kwao na tumekubaliana timu yetu ya wataalamu waende Botswana kujifunza mikakati ya kuendeleza madini yetu nchini kwa ajili ya biashara duniani.
Naye Rais wa Botswana Mokgweetsi Masisi amesema Botswana inajivunia historia ya ushirikiano wake wa muda mrefu na Tanzania, ambapo nchi hiyo ilikuwa njia ya wapigania uhuru ya kuifikia Tanzania. Hivyo ipo haja ya kushirikiana katika kuendeleza Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na pia kuongeza fursa za uwekezaji kwa manufaa ya wananchi wa pande zote.
From collaboration in the defense security sector, sports, environment and tourism, agriculture, food production, livestock medicine production, including COVID and the responses thereto, and economic development.
Marais hao wawili walishuhudia utiaji saini mkataba wa kuyatekeleza maazimio yao uliosainiwa na mawaziri wa mambo ya nje wa Tanzania na Botswana. Kutoka Dar es Salaam.